Bado wanayanga wameendelea kupata huzuni kubwa sana mara baada ya msemaji wa Yanga, hapa namzungumzia Hajimanara aka Bugatti, kujaribu kupunguziwa adhabu, lakini pia adhabu ile bado inaonekana kuwa nzito kwelikweli, kwa sababu kumbuka amepewa adhabu ya miaka 2 huku amepewa faini ya shilingi milioni 10, lakini pia hapo awali alipewa faini ya shilingi milioni 20, kwa maana asijihusishe na soka la Tanzania au soka la nje ya Tanzania, yeye kama msemaji wa klabu ya Yanga. Gumzo zaidi, wanakamati wamekaa na kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha na kumpunguzia adhabu hiyo hapo, na amepunguziwa adhabu kwa maana ilikuwa milioni 20, sasa hivi ni milioni 10. Sasa swala limekuwa zito kwelikweli na wengi wametaka kulizungumzia, kwa nini apunguziwe hela tu asipunguziwe miaka, kwa sababu miaka hiyo ni mingi kwelikweli na miaka yenye huzuni kwelikweli. Na nukuu alichokisema Richard Mbaruku ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF, Bwana Richard Mbaruku amesema, tumeona mrufaini atatumikia adhabu yake kwa miaka 2 na kulipa faini ya shilingi milioni 10 badala ya milioni 20. Hii ni kutokana na busara ya kamati ya rufaa. Hiyo ni according to Richard Mbaruku ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF. Sasa ile swala ndo amezungumza kupitia katika kikao ambacho alichokifanya pale makao makuu ya TFF yaliyopo Karume jijini Dar es Salaam, ambapo wamepitia rufaa ya Hajimanara na kuona kuwa inakosa mashiko, ila wametumia busara kumpunguzia adhabu, na sasa atatumikia adhabu ya miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10 kutoka shilingi milioni 20 iliyokuwa awali. Hii ni mara baada ya Hajimanara kumkosea na mzungumzia hapa rais, namzungumzia Wallace Karia, ambapo kama utakumbuka kabisa siku ya nyuma kidogo alijaribu kumkosea katika jukwaa la issue kubwa ya Yanga na Coastal Union. Mbali na hapo, tuna moja kati ya mdau ambao anahakikisha kwamba Yanga inakuwa kubwa sana, lakini pia ni mtangazaji kutoka EFM na ETV. Hapa namzungumzia Oscar JR. Amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha hili hapa. Akasema kama utetezi wa rufaa ya Manara haukuwa na mashiko, mbona faini imepunguzwa? Ni kama kauliza swali by the way, na ile swali limeonekana limemshika kweli kweli, ambapo amesema kama utetezi wa rufaa ya Manara haukuwa na mashiko, mbona faini imepunguzwa? Inaonekana sasa ile swala katika swala la rufaa ya Manara haikuwa na mashiko kweli kweli, ambapo wakili wa Manara alikaa na wakili wa TFF wakazungumza, so inaonekana jambo limekuwa gumu kweli kweli, na swala ambalo limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hata baadhi ya wadau wametuma comment zao, kama huyu Musa Kitara akasema utu, mwingine anaitwa Oscar Melk 3420 akasema busara imetumika. Mwingine anaitwa Joel Masasa akasema sasa kazi wanayo hadi miaka 2 iishe, atawachalula hadi waone moto mweusi. Akatumia emoji kama ya kucheka. Mwingine anaitwa Mlazi akasema wamesema busara imetumika, hii inakupa picha hata maamuzi hayakufuata kanuni bali utashi. Mwingine anaitwa Hassan akasema wametumia utu tu. Mwingine anaitwa Mkombozi akasema ni busara za kamati tu, kuna sheria na kuna busara na ubinadamu. Anaitwa MC Salufu akasema hoja ya msingi hii. Mwingine anaitwa Amani Juma akasema kuwasikiliza TFF ni sawa na ukasikiliza vibaka wa mtaani. Sasa ni kama umetusiwa zaidi. Mwingine anaitwa wa Msimbazi akasema kutumia kucheka, akasema tumechungulia akaunti yake aina hiyo hela ni sawa na kumpiga kilema use tiftif. Akasema TFF ni genge la watu. Sasa wengi wameonekana wamekasirishwa the way walichokifanya TFF na kupunguza adhabu ni kwa hela tu, lakini pia adhabu sio kwa miaka. Swala hili kweli limezua maswali mengi, ambapo swali ambalo tunakaa chini kwa jaribu kuliuliza wewe kama mwana Richsports. Amesema kama utetezi wa rufaa ya Manara haukuwa na mashiko, mbona faini imepunguzwa? Ni swali kwako wewe mwana Richsports, jaribu ku drop your comment hapo chini, labda na mtazamo gani kwa swali aliongea Oscar na yeye mwenyewe limemshika kiupande fulani, by the way, akiwa kama mdau wa mpira hapa Tanzania, lakini pia mdau wa Young Africa, ambapo Young imezaliwa mwaka 1935 huku inaongozwa na Mheshimiwa Makali kwa sasa hivi namzungumzia Engineer Hersi. Narudia tena kuuliza hilo swali, akisha amedropisha comment. Akasema kama utetezi wa rufaa ya Manara haukuwa na mashiko, mbona faini imepunguzwa? Ni kama kauliza swali kwa watu. Niachie comment yako chini na mimi nitaweza kujibu kwa swali hili. Tuko zaidi, mimi ni Richard Sanga, wewe mtazamo gani? Mimi ni Richard Sanga, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.